Naitwa Siraji Mtenguka, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU Limited. Tumeita press hii kwa maana ya kutaka kuelekeza au kuwapeni taarifa kwa jamii au kwa umma kuhusu mchakato wa usambazaji wa pembejeo kwa msimu 2021 2022. Mchakato huu ni mchakato ambao umeratibiwa na serikali kwa kushirikisha vyama vikuu vya ushirika vinavyolima korosho vikubwa sita. Cha kwanza ni cha kwetu sisi MAMCU, kikaja TANECU, kikaja CORECU, kikaja Runali, kikaja Lindi Mwambao na cha mwisho ni TAMCU. Hiyo TAMCU ni chama ambacho kinapatikana kule Ruvuma, maeneo ya Tunduru na viunga vyake. Huu mchakato ni mchakato wa uagizaji wa pembejeo au viuatilifu wa pamoja, yani ni bulk procurement, ni mfumo wa bulk procurement kwamba tunaagiza pembejeo kwa pamoja, halafu sisi sasa watu wa vyama vikuu ndipo sasa tunasambaza zile pembejeo kwa wakulima wetu katika kila chama chake. Yani mfano watu wa TANECU watapelekewa ule mzigo wao kwa pamoja, watawagawia wakulima wao kupitia vyama vya msingi na mfumo wa ushirikishaji wa serikali pamoja, yani ikiwepo mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kupitia hiyo sekta ya wa serikali na watu wa vyama vya msingi, basi wale watu wa vyama vya msingi watapeleka zile pembejeo zao kwa wakulima kama jinsi inavyotaka. Mfumo huu ulianzishwa mwaka huu kwa maana ya kutaka ile kutatua changamoto za wakulima zinazowapata kuhusu swala la uzalishaji. Mwaka uliopita ulifanyika utafiti wa TARI na Naliendele ikaonyesha kwamba uzalishaji wa korosho unashuka. Yaani ukiacha mwaka ambao 2017 2018 serikali ilitoa salfa bure au ilitoa pembejeo bure, sasa uzalishaji mwaka ule ulikuwa kidogo mkubwa, ilifika tani 313,000. Lakini kwa mwaka kadri serikali ilivyojitoa na ule mfumo wa usambazaji pembejeo au kuwapa wakulima pembejeo, korosho iliangukia pua. Mwaka uliofuata tulipata tani 213,000. Mwaka tena uliofuata tukapata 205,000, na mwaka huu msimu 2020 2021 uzalishaji wake napo umepatikana tani 205,000. Kwa hiyo sasa serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilikaa na kutathmini na kujijenga sasa na kutaka kujua je, shida ni nini? Kwa TARI na Naliendele nao wakafanya utafiti wakagundua kwamba changamoto kubwa inayofanya huu uzalishaji ushuke ni swala la viuatilifu. Ndipo wakaanzisha sasa, wakajaribu kushauriana kuanzisha huu mfumo wa bulk procurement, kwamba sisi sasa watu wa vyama vikuu tushiriki katika mfumo wa usambazaji huo pembejeo za pamoja, kwa maana ya wakulima wetu sisi wawafikie hizo pembejeo. Na huu mfumo haukuanza tu baada ya, haikuanza tu ghafla, lakini palitokea kidogo majadiliano baina ya watu wa serikali, watu wa TARI na Naliendele, bodi ya korosho na sisi watu wa vyama vikuu, napo tukashirikishwa, tukaona kwamba sasa kuna haja ya kuanzisha huu mfumo baada ya kukuta kwamba wakulima ukiwaachia wenyewe ule mfumo au wajitafutie wao wenyewe, wakulima hawana dhamana. Yaani ukisema umwachie mkulima aende benki akakope ile hela kwa maana yajiendeshee mwenyewe pembejeo, changamoto inapokuja kwamba benki wao hawapati zile hela zao kwa wakati, na kukuta kabisa wakulima wenyewe hawalipi yale madeni. Pia swala lingine, ukiwakopesha wakulima pembejeo, changamoto inayokuja mkulima halipi. Kama alikuwa anatumia akaunti ya bwana A, anahamisha sasa ile pembejeo, yani ule mfumo wa malipo anahamishia kwenye akaunti ya bwana B. Kwa hiyo ukakuta sasa yale madeni hayalipiki. Sasa tukasema ili tutatue hii changamoto, inatakiwa tutengeneze mfumo rasmi ambao utamguide kila mtu alipe hiyo pembejeo, yani isimwepuke mtu au isimruke mtu. Sasa njia halisi na njia sahihi tulioiona ni huu mfumo wa uagizaji pamoja wa pembejeo, ili wale wakulima kwanza wapate pembejeo wote. Wakishapata zile pembejeo wale wakulima ziwakute wakati sasa kuna muda ambao utakuwa unahitaji kufanyaje kurejesha zile pembejeo kwa makato ya mfumo mmoja. Yaani mfumo huu mtu akishachukua pembejeo atakatwa shilingi 110.
Kwa kila kilo atakapokuwa amepima korosho. Sasa tulivyopendekeza sisi, japo kuna discussion bado serikali inaendelea nayo, tuliona kwamba atakapokuwa, yani kila mkulima atakapokuwa amechukua ile pembejeo, kila mtu naye atakatwa shilingi 110 bila kujali kwamba huyo mtu amepima hizo korosho au hajapima. Kwa maana ya kwamba kutaka usawa na ile hela ili tuirejeshe, kwa sababu chama kikuu kama chama kikuu haitumii hela yake peke yake. Kinachofanya sasa chama kikuu ile hela inatakiwa irejeshwe, na urejeshwaji wake inatakiwa tukusanye zile hela zote kwa pamoja, alafu tuwarejeshee wale watu ambao wametupa hizi pembejeo, kwa sababu vyama vikuu au mfumo hauna hela ile kwamba cash. Tulichokifanya tumeenda kuongea na masupplier watuletee pembejeo. Wakishatuletea pembejeo sisi ndio sasa sisi tuchukue zile hela kutoka kwa wakulima baada ya kuwa wameuza korosho zao, tuwarejeshee sasa zile pembejeo zao. Kwa hiyo kwenye kuandaa huu mchakato ulijumuisha taasisi mbalimbali. Yaani sio kwamba ni vyama vikuu tu sisi tumekaa tukasema tuanzishe huu mfumo, hapana. Ila ulihusisha taasisi mbalimbali za kiserikali na taasisi binafsi kama sisi. Taasisi binafsi iliyoshiriki huu mfumo ni sisi watu wa vyama vikuu, lakini kwa taasisi za kiserikali palikuwepo na TPRI, palikuwepo na TARI Naliendele, ilikuwepo baadhi ya taasisi za serikali ikiwepo ofisi ya mrajisi, wale warajisi walikuwepo, ilikuwepo na pia bodi ya korosho ambaye ni bosi wa huu mfumo, kwa sababu mfumo unahusisha korosho, basi watu wa bodi na wenyewe wapo. Kwa hiyo ni kamati ambayo haijabagua, imehusisha taasisi zote ambazo zitakuwa zinaratibu mfumo kukamilika. Tumewashirikisha watu wa TARI Naliendele kwa maana ya kutaka ubora wa vile viuatilifu na watu wenyewe wahusika kwenye masuala ya korosho. Tumewashirikisha watu wa TPRI kwa maana ya kuthibitisha ubora wa zile pembejeo zinazokuwa, yani kuangalia zile ingredient ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye mfumo. Pia watu wa vyama vikuu ni ndio watu wanaodili na watu wa korosho moja kwa moja. Kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa unasaidia kugawa. Kwa hiyo ni mfumo ambao mfumo halali, na sisi watu wa vyama vikuu kama wenye viti hapa tumekaa tunauhalalisha huu mfumo ili tuone kwamba ni mfumo usiokuwa na makando kando. Yaani ni mfumo wetu ambao tunauhisi kwamba utatatua changamoto kabisa zote za wakulima wetu sisi katika swala la uagizaji pembejeo, na ili tukuze uzalishaji wa zao la korosho kuliko hapa katikati kidogo zao linayumba. Kama mnavyoelewa ndugu waandishi, swala la export levy kidogo lilivyochukuliwa ile hela mpaka sasa hivi zao bado halijatengemaa. Sasa way forward ya kuokoa hili swala ni kuanzisha huu mfumo ambao sisi tumeuanzisha, utusaidie, uwasaidie pia wakulima wetu ili wapate kikubwa, na sisi watu wa vyama vikuu tuzalishe kikubwa, tufanye vizuri zaidi ili kuboresha maisha ya wakulima wetu na Tanzania yetu yote kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.